Afisa wa zamani wa kijeshi ni miongoni mwa watu wanne waliojeruhiwa kwenye uvamizi wa punde wa wezi wa mifugo uliotokea katika eneo la Lolmolog, Samburu Magharibi. Hata hivyo, vikosi vya usalama vilifaulu kuwadhibiti wezi hao wa mifugo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Bonface Barasa.
Ni majeruhi wa uvamizi wa wizi wa mifugo wa punde ulioshuhudiwa katika eneo la Lolmolog, Samburu Magharibi, wakifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Inaaminika majangili wa wizi wa mifugo walivamia kijiji cha Lolmolog usiku wa kuamkia leo katika jaribio la wizi wa mifugo lililopelekea wanne hao kujeruhiwa, akiwemo afisa wa zamani wa kijeshi.
Wakati sisi sasa tumesimamisha watu kuuliza nyinyi ni kina nani, sisi ni mapundi tunatoka area ya hiyo center ya Lolmolog. Saa hiyo hiyo tu watu wakaanza kuvamia sisi na marisasi. Wanakimbia sasa kushika hiyo ng'ombe na mbuzi. Akawa sasa hao ma KPR yetu walikuwa tu hapo karibu, hawakuwa mbali. Kwanza napinduka kukimbia kidogo, nikapigwa risasi hapa nyuma.
Waziri wa Afya kaunti hii Daktari Nasir Lekudere amethibitisha kuwapokea majeruhi hao waliokuwa wakivuja damu na anasema hali yao imethibitiwa.
Three patients attended Samburu County Referral Hospital, where two were admitted and one was attended as an outpatient, and the other patient was attended at Losuk Health Center. The two that were admitted, they were taken to theater and the wounds were cleaned, that is, surgical debridement was done, and they are in stable condition.
Wakazi eneo hili wameelezea kukerwa na mavamizi haya yaliyochipuza upya.
Francis Ogolla, the General of the Army, alikuwa hapa kuzuru kuangalia mambo ya insecurity hapa, tumeshambuliwa tena.
Na tunataka kusema kwamba losing lives every day, every now and then, kila mwaka, kila mwezi, kila wiki, kila siku tumechoka. Na tuko na serikali ya kusema kwamba wanajali maisha ya Wakenya na mali ya Wakenya.
Uvamizi huu unajiri saa chache baada ya mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla kuzuru kaunti hii kutathmini hali ya usalama. Ni mavamizi ya punde yaliyozuka tena yanayoashiria ukaidi wa majahili wa wizi wa mifugo licha operesheni kuendeleshwa na vikosi vya usalama eneo hili tata. Bonface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.